Karibuni sana, mimi nimefurahi.
Asante mzee.
Unajua kuwa shambani alafu ukatembelewa na wageni inakuwa jambo jema.
Wageni.
Rais wa Sauti ya Wanawake Wajasiriamali Tanzania VOWET Maida Waziri Juni 10 mwaka huu aliwaongoza wajumbe wa umoja huo kutembelea shamba la zabibu lililopo eneo la Mpamaa jijini Dodoma linalomilikiwa na kanali mstaafu wa jeshi Elmon Mahawa. Elmon Mahawa ana ekari nyingi za mashamba ya zabibu katika eneo hilo la Mpamaa. Mbali na kuwa mkulima, Mzee Mahawa aliwahi kuwa mkuu wa wilaya kwa kipindi kirefu, pia aliwahi kuwa mkuu wa mkoa.
Anza 2006.
Unamsikia?
2006 ndio nang'oa visiki.
Ah.
Nimeng'oa visiki hapa nikalima mahindi na mvua.
2006 2023.
Of course nilipata pata kiasi, lakini baadaye ndio nikaja na idea ya kuchimba kisima. Kwa hiyo nikachimba kisima, of course nilipata mkopo
Ah.
mfuko wa pembejeo 83, nimekuwa DC mpaka
Ah.
2003.
Ah. Jamani, kwa kweli anatufundisha nini mzee na anafundisha nini viongozi ambao wako madarakani sasa hivi?
Viongozi.
Wewe umetumikia katika nafasi kubwa, nafasi za UDC, nafasi za ukuu wa mkoa.
Ni
Sasa kwa hawa walioko, kwa sababu mimi naamini ulitamani hii kazi ungeianza hata kabla hujafanya hizo kazi za kuajiriwa.
sana sana sana. Unajua kilimo unaweza kufanya mtu kilimo kama unakipenda kilimo.
Ndio.
Kama upendi kilimo usiingie.
Yeah.
Kwa sababu kuna kushuka na kupanda kwingi sana katika kilimo.
Yeah. Yeah.
Na sio lazima upate faida kila wakati.
Yeah, kabisa wakati mwingine mvua inyeshi kabisa hasara.
Unapata hasara. Sio kwamba unapata hasara kutokana na mvua, lakini mimi na maji hapa.
Yeah.
Anaweza kumwambia.
Kwa hiyo namwagilia. Lakini inaweza kutokea kitu kingine chochote.
Katika ziara hiyo, wanachama wa VOWET walijifunza masuala mengi ikiwemo namna ya kulima, kustawisha na kuvuna zao hilo la zabibu. Hata hivyo, wanachama hao walipata kufahamu historia ya Mzee Mahawa na kujifunza mengi kuhusiana na masuala ya kilimo na ujasiriamali. Historia yake, alianza kilimo mwaka 2006 baada ya kustaafu utumishi.
Viongozi wetu wangekuwa wanafanya vitu kama hivi, wangeweza sana kuwa empower vijana.
Sawa.
Kwa sababu kumbe wewe sasa umekuja kuanza ujasiriamali, umemaliza ajira. Lakini kumbe kuna vijana leo hii
Lakini nilikuwa nafanya kazi ya kilimo toka niko kazini.
tangu uko kazini.
Kila mkoa niliyoenda wilaya na nalima na shamba.
Unalima.
Nalima. Kwa hiyo chakula nilikuwa najitegemea.
Ni kweli ndio nasema sasa tunasema vijana hawana ajira. Lakini ajira iko shambani. Na kama vijana wa leo wangeamua kupewa sasa hivi kwa mfano serikali inatoa maeneo kwa ajili ya kilimo.
Ndio.
Lakini vijana wenyewe walikuwa tu mtaani wamekaa, kumbe wangeweza kuunganisha nguvu, wangeweza kufanya kitu kama hiki, wangeshapata ajira mapema.
Ni kweli, lakini issue ni moyo.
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 Kijana yuko kijana gani anapenda kilimo?
Safari.
Tuondoke na funzo moja kwamba nothing comes on a silver plate. Amefanyia kazi, alipata ndoto, akaiwaza, akaanza na mahindi, akapatapata kidogo, lakini alikuwa anajua anataka kufanya kitu. Hata sisi kuwepo hapa, it is his happiness.
Sana. Kwamba kuna kitu umefanya.
Tumekuja na anakiona na sisi tunaona, tuna admire. Sasa you cannot say okay, unapata ngapi na mimi nifanye kesho. My dear, hesabu miaka aliyokuambia, alivyofanya mchakato, tukubali kwamba kama tunataka kufanikiwa, process is a must.
Process is a must. Passion is a must. A must.
Yeah.
Na pia purpose.
So somo la jana limekamilika hapa, tutakuwa tunajifunza. And above all, look at his age.
Kwa tusiwe watu wa mihemuko. Umeona?
Unaona sasa hivi zabibu unaanza kesho.
Kwa hiyo tumekuja hapa, mtu amechanganyikiwa ya kwamba shamba imenawiri, anakimbilia, hawezi akafanikiwa.
Hazina hata mbolea.
Mzee wetu amezungumzia moyo, lakini pia amesema sio lazima upate faida. Yeah? Jana tulifundisha tukasema jambo unapolifanya usiangalie pesa kwanza.
Faida.
Pesa itafuata tu, inakuja.
Itakuja tu.
Umeona? Lakini sasa sisi mara nyingi unapoangalia kilimo unaangalia kuna faida. Na hiyo faida haiji mara moja. Sio tu kwa kilimo, kwa biashara yoyote ile.
Yoyote.
Sasa ndio maana vijana wengi wanakatishwa tamaa mapema, kwa sababu wao wanafikiri result itakuwa kesho kutwa. Haoni result kesho kutwa.
Hiyo